Kama mna kumbukumbu vizuri, siku mbili zilizopita niliwaletea jengo hilo la nyuma linaloonekana kwa nyuma kule likiwa na jumla ya vyumba vitano vya kupangisha. Sasa now nimekuja kuunganisha vitu viwili kwa sababu almost huwa tunafanya ramani kulingana na namna ambavyo mteja anahitaji. Kwa hiyo mteja akihitaji tumuongezee kitu fulani, sisi tunaongeza pale na hatuongezi tu limradi, bali tunaongeza kulingana na ukubwa wa kiwanja pia. Sasa unaweza kuona hapa ni nini kimeongezeka katika jengo lile pale. Ramani ya floor plan yetu au sample ya floor plan ndio kama unaona hapo. Kule nyuma utapata kuona vyumba vitano, self bedroom na vyoo viwili vya public, lakini mbele utaona kuna pub, sawa? Kuna pub ambayo inakuwa na counter yake na store yake, lakini na vyoo vya wanawake na wanaume. Wewe kuna vyoo vya wanawake peke yake, lakini kuna vyoo vya wanaume peke yake. Vile vile ukikuwa na nafasi ya kutosha zaidi kuweza kutengeneza jengo lingine zaidi kwa upande huu ambao unaona uko wazi hapo, sawa. Eneo lina urefu wa mita 33 na upana wa mita 23. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio umewekwa hapo. It's very profitable na yani ni faida juu ya faida, kwa sababu majengo ya nyuma yana uwezo wa kutumika kama guest house ikiwa na pub yake kwa mbele, lakini pia kuna nafasi nyingine zaidi ya kuweza kuongeza vyumba vingine zaidi na mambo yakienda fresh kabisa, sawa. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi tunazidesign kulingana na namna ambavyo wewe unahitaji. Kama nilivyoweza kukueleza hapo awali, najua kwenye picha utakuja kutazama vizuri na kuweza kuona jengo hili kwa mazingira mazuri zaidi au kwa mapana zaidi, na uweze kuona picha karibu katika kila engo, sawa. Ukija angalia pub yetu ni ya kisasa kabisa. Kumbuka pub za kisasa hazitaji sana kujenga kwa tofali, kujenga kwa nini, unaweza kutumia wood au mbao na jengo likawa vizuri sana, likahudumia vizuri, kwa sababu majengo zaidi ya mbao ambayo yanatumika kama pub yana uwezekano mzuri sana wa kuingiza hewa na kufanya mtu ambaye atakuwa ndani hapo kujisikia vizuri kuliko jengo ambalo likijengwa kwa tofali au likijengwa kwa namna nyingine yoyote ile pale. Kwa hiyo hata joto inakuwa haipo, sawa, hata joto inakuwa haipo. Mpangilio ndo huo hapo, unaweza kuona hapo. Na ramani kama hizi na zingine nyingi zote tunazipost katika mtandao wa Instagram, Facebook, kuna TikTok, Viskit, Twitter pia. Hakikisha unatufollow huko. Tufollow tu mitandao yote ya kijamii, kwa sababu mitandao yote ya kijamii sisi tunatumia ramani huko, tunaweka ramani huko. Ina maana kazi ni kwenu nyinyi, mchague ipi itakufaa au ipi ambayo haitakufaa. Na malengo ni kwamba wewe ambaye umekuwa hauna dhumuni la kujenga kwa sasa, unaweza ukatazama ramani tofauti tofauti na baadaye ukafanya maamuzi, sawa? Kwa sababu unapokuwa unatazama ramani tofauti tofauti, hata wewe pia kichwani unatengeneza ideas na kupata mawazo, ni kitu gani ambacho wewe utakuwa unakihitaji, ni kitu gani ufanye kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio maana tunakuwekea vitu kama hivi hapa. Na ramani hii hapa, hata kama ukifanya development au ukiendeleza kujenga vyumba vingine kwa upande wa mbele huku ambako kuna nyumba ya vyumba vya kupanga au vyumba hivyo kwa ajili ya guest house, pia kuna parking ndogo upande wa kushoto kwenye jengo letu hili kubwa la pub. Na parking ni simple, just simple tu, magari yanaweza kukaa magari kadhaa hapo na kila kitu kikawa fresh kama ambavyo tunakuwa tumepangilia. Kwa hiyo najua una enjoy, unaweza ukatazama ramani nyingi zaidi, lakini hivi ndivyo ambavyo tunakuletea. Na ramani zinaonekana katika muundo wa picha kama unavyoweza kuona. Picha ni nyingi na zinaonyesha jengo katika kila upande. Ni wewe uchague aina gani ya ramani ambayo utakuwa unahitaji, na sisi tunaweza tukakufanyia, tukaiandaa kwa namna ambavyo unahitaji na kwa quality au ubora ule ule. Sawa. Shout sana kwa brother Wida, ndo mwamba ambaye amesababisha mpaka tunafanya jambo hili, tunaweza kuandaa ramani hii hapa. Shout sana kwako na kukubali sana brother na ku appreciate pia. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona na plan ilivyo. Sawa, plan ni huge na ni nzuri of course kwa biashara, kwa sababu utafanya kote kote. Kama utalitumia jengo hili kama guest house, basi litatumika kama guest house, lakini kama likitumika kama jengo la kupangisha, unaweza ukalipangisha na pengine wakakaa pia hata wale ambao watakuwa wakihudumia katika bar hiyo au katika hiyo pub, wanaweza wakapata malazi au sehemu ya kujihifadhi ambayo itakuwa ni karibu zaidi na eneo ambalo wao wanafanya kazi, ili sasa yani kazi zifanyike, of course, yani kazi zifanyike. Na unaweza ukapangisha hata wahudumu tu wa hii pub ndo wakapanga kwenye hili jengo huku. Kila kitu kinakuwa kwa namna ambavyo kinatakiwa kuwa, sawa. Kila kitu kinakuwa kwa namna ambavyo kinatakiwa kuwa, na kama utapata eneo ambalo itakuwa ni zuri, liko located eneo zuri, linakuwa na watu wengi, trust me, hii ni bonge moja la biashara na ni kitu ambacho kinaweza kikakuwekea faida, kikakuingizia faida maradufu zaidi kuliko ambavyo ungeweka jengo moja labda ikawa ni guest house au ikawa ni nini. Yani itakuingizia Faida maradufu. Kwa hiyo ni wewe uchague na uone ni kipi ambacho kitakachokufaa. Mimi kazi yangu ni kukusogezea na kukupatia maelezo pale ambapo utakuwa unahitaji. Kama utakuwa na swali lolote, unaweza ukauliza hapo chini kwenye comment, kwa sababu comment zipo wazi na nitakuwa napitia comments ili kuhakikisha kwamba kila ambaye anahitaji kufahamu jambo basi mimi namfahamisha, na kila atakayetaka kujua jambo basi mimi nahakikisha namjuza ili mambo yaweze kwenda fresh na kila mmoja aweze kuridhika kwa upande wake. Kwa hiyo ni hivyo tu, karibuni sana, asanteni kwa kusikiliza. Endelea kuenjoy kwa kutazama picha za jengo hili hapa mpaka mwisho, afu then shuka kwenye comment uniambie umependa nini na ni kipi kimekuvutia na ungependa zaidi sisi tukufanyie nini kwenye plani yako hapo unataka kuifanya. Karibuni sana.